Sherehe za wananchi bado hazijafika tamati, ikiwa ni mwendelezo wa kumpongeza Berkane kwenye ushindi wa kombe la shirikisho Afrika. Nimekuja maeneo ya Kariakoo leo kuwasikiliza wananchi wanazungumza nini. Niko nao hapa nyuma na watatueleza kile ambacho wao wanakiona baada ya watani wao kukwama kwenye kombe la shirikisho Afrika msimu huu. Sijui nianzie wapi?
Anzia popote pale kuna
Popote? Protocol. Okay. Nianze na huyu. Umependekezwa. Mwalimu umependekezwa.
Naam.
Kwema.
Kwanza Hussein na tushukuru na Mpenja TV kwa kazi kubwa ambao wanafanya tawi la Kariakoo gerezani. Ni tawi ambalo wana viongozi shupavu. Ni tawi ambalo viongozi wanapambana usiku na mchana kuhakikisha wananchi wanapata furaha.
sawa sawa.
Lakini jambo kubwa tawi la Kariakoo ambao sifa kubwa nimesikia, ulisikia vilio watu wanalalamika kama kuna majemedali na miamba katika mpira wa nchi, Kariakoo ndio tawi la kwanza.
Bado Allah
Mashabiki wa Simba walikuwa wanalalamika usiku na mchana, wanasema Kariakoo wanatuletea fujo.
hawalali.
Nikasema lazima nije leo Kariakoo kwanza kuwapa shukrani kwa kazi kubwa ambayo mmefanya kama tawi, lakini jambo kubwa kuliko lote mmetengeneza heshima ya mpira wa nchi hii.
Asante sana, asante sana kabisa
Nyie ni wanaume, ni vidume vya shoka, mnapaswa kupongezwa sasa hivi kabla hamjaondoka kwenye uso wa dunia kwanza. Na Kariakoo mimi naombea kwa Mungu, kazi ambayo mnayoifanya endeleeni kuifanya kwa sababu hawa watu bado wajalia.
mpaka mwisho wake
Nataka bado wanapumua. Sasa Diego, tumeanza sherehe ya Masimango. Sherehe ya Masimango ni siku ndani ya siku 40.
kabisa.
Na kwa kitaratibu mtu akifa yoyote kuna siku tatu. Siku tatu watu wanakaa majonzi, wanakaa matanga.
Naam, naam,
Baada ya matanga wanakaa siku 40 ndio wanatoa matanga.
Tanga
Baada ya msiba wa jana tumeanza leo kuna tatu. Tumeanza Kinondoni, tuko gerezani, tutaenda sehemu nyingine siku tatu mfululizo kwa ajili ya maombolezo. Lakini kuna siku 40 za wanayanga kokote unaposikia. Tufurahie furaha ambayo imetokea jana.
40.
Sasa kama wanaamini Masimango ameanza leo ndo ameisha, wanajidanganya. Yaani leo ndo tumefungua rasmi Masimango. Ndo tumeanza ndani ya siku 40. Kama wanaweza kuhama nchi wahame, waende sehemu nyingine, kwa sababu hewa hii inatakiwa ivutwe mashabiki na wanachama klabu ya Yanga peke yake, kwa sababu ndio wenye furaha.
Kabisa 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 kabisa.
Kwa sababu kama una furaha manake tafuta sehemu nyingine au nchi nyingine ambayo utengeneze furaha yako. Lakini furaha ya Watanzania kwa sasa ni klabu ya Yanga, lakini furaha hiyo kubwa imetengenezwa na tawi la gerezani.
Kariakoo gerezani, watoto wa mjini.
Nimekuja kuwapa pongezi. Kariakoo, Kariakoo
Gerezani, watoto wa mjini.
daima mbele, daima mbele, kazi iendelee.
Nyuma mwiko, nyuma mwiko. Kazi
Tawi sasa. Bwana, hili mnaolifanya mtani wenu anaona, lakini
Naam. Naam, naona na kuna kwake kwa masikitiko makubwa sana. Na sisi Young Africans tunaendelea kufurahia kile ambacho kimetokea. Lakini sio kile kilichotokea tu kwamba mpira umeshinda. Mpira umeshinda. Kwanza kabla siendelee na interview yangu, naomba tuliangalie kule ile bango.
inaonekana.
Bango lile. Sogea kidogo ile uliona ile bango kwanza hapa. Wananchi tumefurahi, makolo hawajabeba kombe. Sasa katika hili bango kuna aggregates. Tusogee kidogo hapa. Kuna aggregates. Inapatikana aggregates Young African vs USM Alger 2-2.
Yeah. Iwe saja.
Simba Sports na RS Berkane 3-1. Tofauti yao na sisi tunaiona hiyo eh? Sasa tunakuja hapa sasa. Tofauti ya Simba na Yanga. Finali za CAF. Sawa eh? Berkane nyumbani alishinda goli 2 kwa bila goli. On target Simba 0-0. Young Africa away tumeshinda goli 1. Sawa. Fanya Berkane, fanya Berkane. Kwa hiyo wananchi sisi tunaendelea kufurahia kilichotokea, maana yake mpira umfanyaje? Mpira umeshinda. Mpira umeshinda. Kwa hiyo wananchi tuendelee kufurahia kitu kimetokea, na tumeona kwamba papato pametokea pale VAR mpaka kuongea finali. Na Mwenyezi Mungu maombi yetu sisi finali hii amejibu maombi yetu. Maombi ya kichawi mara nyingi huwa hayajibiwi mara zote, lakini maombi halali sisi Mwenyezi Mungu anapokea. Kwa maana tuliomba Mwenyezi Mungu atuvike nguo. Mwenyezi Mungu atuvike nguo. Tungeailika sisi. Umeona ratiba ya ile kombe. Kombe iende kwa Rais Mwinyi, na nafikiri mwenyekiti wa wasemaji ndugu Shabani Ally Kamwe katoa ratiba ya kwenda kumpa pole Mheshimiwa Rais ndugu Hussein Mwinyi, tunaweza kumpa pole sisi wananchi kwa fedha ambayo amepata.
Zanzibar kule.
Sisi Young Africans, kama ingetokea rais wa nchi hii au rais wa visiwani aje kwenye finali Young Africans, tungechukua kombe. Na haijawahi kutokea Simba acheze mbele ya rais ashinde game. Una laana kubwa sana. Na hiyo laana sisi ndio tunajua Young Africans kwa nini wakizungumza sisi vizuri tutawaambia kwa nini wanafungwa. Next time wajifunze kuheshimu mpira, next time waheshimu pia mpira.
Wafungulie kodi kidogo hiyo.
Hatuwezi kuwafungulia kodi sababu hawana adabu. Wakiwa na adabu na mpira sisi tutawaambia. Tutawaambia. Bana, kwa majina yetu Nasri, ni katibu wa tawi ya Yanga Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini. Ndio Kisugu alialia sana. Sisi watoto wa mjini. Sisi watoto wa mjini.
Watoto wa mjini.
Watoto wa mjini tawi la Gerezani Kariakoo. Tumeenda Zanzibar kuhakikisha ili kombe linaondoka.
Kumbe mlikuwepo kule.
Tulikuwepo Zanzibar na makachero ambao wamekwenda Zanzibar. Makachero ambao wamekwenda Zanzibar watumiana picha bwana, huyu kaja huko, huyu kaja, sio tunawachora tu. Sisi tunawachora tu. Lakini shahidi. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu, maombi yetu yamejibiwa, tuendelee kufurahi na mpira umeshinda.
Sawa sawa.
Yes.
Kama sijamaliza ndugu zangu, njoo hapa tuendelee kuzungumza. Taarifa za nyinyi kwenda Zanzibar ndo nimezipata hapa. Kumbe mlikuwepo pale.
Kwa jina naitwa Amiri Dazi aka Mzee wa Yanga kutoka tawi la Yanga Gerezani Kariakoo. Watoto wa mjini. Watoto wa mjini. Sisi ndo wabaya. Ukisikia wabaya ndo sisi. Kwa sababu gani naweza nikakwambia hivyo? Makolo hawajalala mwezi mzima kuhusu hii mechi. Na sisi tukasema vipi? Ngoja tuingie chimbo. Tukasema sisi ndo ingia mechi ile ya kwetu sisi wakatuharibia. Sisi tukasema walitoa machozi sana.
Umeingia chimbo gani hilo?
Hii kodi usitake kuijua.
Bie kidogo.
Hii kodi usitake kuijua. Hii kodi usitake kuijua.
Hawezi jua Mungu mengi.
Hii kodi
Na mambo yangu pia kibinadamu.
usitake kuijua.
Ndio bwana shehe.
Hii kodi usitake kuijua kwa sababu gani? Wanatangatanga kwenye mitandao sijui tawi la Yanga Gerezani Kariakoo nini na nini. Tukaambia tulizeni kwanza. Sisi wenyewe kwanza tukakaa kimya, hakuna cha kuongea. Tukasema ngoja tumalize hii kazi. Lile goli la kwanza lilivyoingia wao walivyofunga wakaona kwamba tayari, lakini kuna kitu kimoja nikwambie, lile goli ambayo Shomari Kapombe ile pale. Siona pale kafu kapiga nani ile pale itakuwa yeye ipige hapa inaingia, lakini basi tukaifanya ikaenda kule ikadunda.
Kuta hii. Kumbe mmedundisha je?
Tukaidundisha ile pale. Tukaidundisha, baada ya kuidundisha ngoma ikaendelea. Kaambia subirini. Ile kipindi cha pili baada ya kufunga ile goli, sasa wao wanakwenda mbele, wamekuwa maimamu. Imamu ndo anatakiwa akae pale mbele pale. Wao wawili wote wako mbele, afu wanataka walie goli la halali. Nani kasema namna hiyo? Hakuna kitu kama hicho. Baadaye tukaambia ngoja tuongeze kipengele kingine. Goli likaingia dakika za mwisho kabisa. Pale nikasema tumemaliza kazi pale. Watoto wa mjini pale wamemaliza kazi. Kwanza tuliomaliza tu hilo kwanza. Simu zikatembea kwanza kwa viongozi wote wa watoto wa mjini. Baada ya kutembea watoto wa mjini tukakutana kwanza. Baada ya kukutana kazi ikaendelea kwa ajili ya furaha. Na hii furaha nafikiri nilishasema hii furaha ni endelevu. Kama alivyotangulia mwalimu Yanga pale mbele anakwambia hii ni siku 40.
Maana msemo wenu mnasemaje wewe?
Wananchi tumefurahi. Wananchi tumefurahi. Wananchi tumefurahi. Wananchi tumefurahi.
Kitu kwanza jina nani?
Jina naitwa Hassan Sasama, ni mwenyekiti wa tawi la Yanga Gerezani Kariakoo, watoto wa mjini. Gerezani oye! Yanga oye! Yanga oye! Yanga tunafurahi, sisi Yanga tunafurahi. Naam, asanteni sana ndugu zangu wananchi. Leo kwa bashasha kubwa tu ni washukuru kwanza wananchi wote kwa kukusanyika katika viwanja vyetu vya Gerezani Kariakoo kwa niaba kubwa ya kusherehekea, maana sisi kwetu ni ushindi, lazima tuongee ukweli. Uzalendo hakuna, uzalendo kwenye timu ya taifa. Lakini pili nimshukuru sana kakaangu Mwalimu Yanga. Mwalimu Yanga bwana, kiukweli kabisa tuongee ukweli tu, Mungu azidi kumweka lakini amekuwa kioo kikubwa na kizuri sana chenye kuigwa kwa mfano, kwa sababu anapambana sana kuhakikisha anaipambania Yanga yetu.
Kabisa kabisa.
Pale panapokosolewa anasimama kuwaweka sawa. Mimi nakushukuru sana kakaangu na nashukuru sana katika ujio wako wa kwetu Gerezani Kariakoo. Kikubwa tu mimi niwape pole ndugu zangu. Sisi yalitukuta mwaka jana, waliongea mengi, matokeo yake leo wao ndio wamekuwa watetezi wa goli la Aziz Ki. Wanataka tuungane tuende tukalalamike. Yaani wao watulie, washukuru kwa kuwa ndo mpira ndivyo ulivyo. Lakini cha pili nimwambie kakaangu Kisugu. Kakaangu Kisugu, wewe tulia.
Najua umepata umaarufu sana kupitia Simba, kwa hiyo angalia namna ya kulinda ugali wako, kwa sababu hii ni dunia duara. Tulisikia sana kwa namna ulivyokuwa unahitaja taja hata Yanga gerezani Kariakoo, mara hivi mara, yani unachachatika. Mtu anayefanya anajiamini, hana haja ya kuleta papala papala. Sasa wewe unataja watu pasipokuwa na uhakika wowote. Kakaangu Kisugu, watu wengine hawaingiliki bwana. Kwa hiyo kuwa makini. Unaweza ukajitafutia matatizo makubwa ambayo hujawahi kuyapata. Kwa hiyo ndugu yangu, huu mpira na kama mpira, wewe ni bado kijana, tena kijana mdogo mno. Hizi timu hususan Young Africa, Young Africa ni timu kubwa, ni timu ambayo itashindwa Yanga uchukue wewe Simba bwana. Kwa hiyo ndugu yangu, mimi nikupe pole, lakini uwe makini katika kwa namna unavyotamka majambo yako, mambo yako wewe kama mwanamume aendee mwenyewe. Sisi Young Africans mbona tunacheza, tumecheza na mwaka jana, uliona sisi tumemsukuma mshabiki wote wa Simba? Au uliona sisi tunatoa lawama kwa ndugu zetu Simba? Sisi tuliona wachezaji wetu wamepigana. Uliona washabiki wanalalamikia wachezaji wao viongozi. Hii ni klabu ambayo yenye viongozi wenye weledi mkubwa, wanajielewa, lakini ina mashabiki vile vile wenye uelewa kutokana na namna wanavyosimamiwa na uongozi wao. Taasisi kubwa yoyote lazima ifanye mambo yake kwa uweledi. Kwa hiyo huwezi kuwa una taasisi kubwa kama Young Africa, Simba anajitaa kubwa, mambo anayofanya ni ya kitoto kabisa, ya kipuuzi.
Kabisa.
Tumeona juzi mzee wetu Dalali. Wewe mzee wetu Dalali unasimama unahamasisha watu, unawatisha kabisa, eti atakayegusa atakayegusa. Sasa atakayegusa unafanya. Mimi mpaka sasa hivi sijaumwa tumbo wala kichwa mzee wangu Dalali. Sasa wewe na Zanzibar imeenda na kicha.
Na Zanzibar ulienda.
Sasa sijui mzee wangu unasema nini? Mimi nikushauri tu mzee, kutokana na lika lako, kutokana na lika lako, umrudie Mungu tu, utubu, utuachie sisi vijana tunakuja.
Mwambie
Na vijana sasa hivi tuna hali. Si umeona rais wetu? Waangalia jopo lote la viongozi wa Young Africans. Kuna kiongozi mzee pale. Sasa mzee wangu Dalali, huo ni ushauri wa bure. Nenda katubu. Mambo tuachie sisi. Mimi baada ya kusema hayo, niwatakie heri wana Yanga wote nchi nzima, na tuendelee kufurahia. Kiukweli niwaambie ukweli, wasije wakatisia watu, na hili serikali naomba mliangalie na mliendee kwa umakini.
Kabisa.
Tusibabaishe maneno. Simba na Yanga hakuna uzalendo. Sisi ndio maana tunasherehekea sherehe hii hapa live.
Kabisa.
Hatutaki makando kando, hatutaki kuficha, hatutaki unafiki. Tunaonyesha ukweli wetu kutoka kwenye nafsi yetu. Tumefurahi. Sisi Simba tumefurahi.
Neno letu wananchi,
Tumefurahi. Wananchi, wananchi
tumefurahi.
safi sana. Kwa hiyo bwana la Yanga tuendelee na furaha. Sivyo na pasi na matokeo ya jana.
Tumemsamehe. Tumsamehe
Sisi pasi na matokeo ya jana, sisi sasa hivi kusingekuwa na amani.
kweli. Tumemsamehe.
Kwa hiyo hii amani tuliyopata tunashukuru wananchi wote, tushangilie kwa pamoja na kwa nguvu kubwa. Viongozi wapo, mashabiki wapo, wenye akili wakiongozwa kama kina Mwalimu Yanga na kaka yetu Godi Yanga. Kwa hiyo tupo makini, mashabiki Yanga ni klabu iliyotimia. Huu ni muda wetu, mwaka mzima sherehe. Asante.
Hii ya kafu goli ya ugenini lilikosa ile kombe. Kwa hiyo UMC Alger walichukua ile kombe kwa kipengele cha goal difference. Kwa hiyo na Young Africans walipia shot on target ngapi? Tatu. Wenzetu hata moja hajapata goal on target away, hata moja hajapata. Ni aibu kubwa sana kwa mpira. Na ukija hapa sasa nyumbani wameangukia pua. Wamepata ni takwimu sana.
Imejaa takwimu.
Hapa tunawasaidia wachambuzi, wale wachambuzi wa ongo ongo. Wachambuzi wa ongo ongo. Tunawasaidia wachambuzi wa ongo ongo, wachambuzi. Hapa Young Africans nyumbani tulipoteza mechi. Lakini tafsiri ya hii mechi si kupoteza hapa, ni tafsiri ya mpira. Sisi tumecheza finali ya kusikia matamko ya aina yote, ya waganga, ya watumishi si wa taasisi za kidini, au kusikia matamshi ya aina yote.
Kuna mafuta mamposa.
Tucheza mpira, tulifungwa game au kutangaza mtu atamuua mtu yote atatangaza, maana ni mpira. Ingekuwa jambo la ajabu sana kuona Simba anachukua ile kombe. Kwa nini? Timu ambayo inasaidiwa na shirikisho na marefali kumfunga Mashujaa ya Kigoma na refali Kayombo ije shombe ya kombe la Afrika.
Ni ngumu sana hiyo.
Timu inayosaidia marefali imfunge Mashujaa Kigoma, imfunge Berkane ambao invest money, wana midfield wa nyingi sana, bilioni 35 pale Mamadou Kamara. Bilioni.